Kikamilifu, serikali kuu imetakiwa kuimarisha mgao wa bajeti inayotengewa masuala ya utafiti na uvumbuzi nchini. Haya ni kulingana na watafiti pamoja na wavumbuzi wa kisayansi kutoka Chuo Kikuu cha Kaimosi Friends kilichoko kwenye kaunti ya Vihiga, ambao wameeleza hofu kuhusu kuongezeka kwa viwango vya joto duniani, hali wanayotaja kuwa hatari kwa uhai wa viumbe. Watafiti hao wakiongozwa na Dorothy Ouma wamezungumza kwenye warsha ya kwanza ya maonyesho ya kisayansi ili kuwahi kuandaliwa kwenye Chuo Kikuu cha Kaimosi Friends, ambapo msaidizi wa naibu chansela chuoni humo Profesa Fred Amimo ameeleza nia ya chuo hicho kujikita kwenye masuala ya utafiti kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na hali ya utoshelevu wa chakula nchini na barani Afrika.
There is a need ya a lot of funding haswa currently dunia mzima tuna experience mambo na climate change na global warming, na haswa hiyo PC production ama Portland cement production inatoa 70% of CO2 into the environment. So ndio maana wanafaa waweke pesa mingi katika research for us to curb the level of CO2 emissions into the atmosphere.
Na ni jambo ambalo tunaomba kama serikali na wahusika wote waweze kuweka ongezo kwa mgao wa bajeti ambao unaelekezwa katika ufumbuzi, because katika ufumbuzi ndio actually ajira zinatoka na pia ufumbuzi ndio unaleta startups.
What this first science fair and open day does for these universities to link up us with, in a tripartite way, with the government, especially the county government of Vihiga, and to link us up with the industry and private sector in order to leverage on a lot of ingenuity, innovation that comes from research and science in this institution.
I've seen a lot of creativity, innovation in the agriculture sector. How do we now look at adding value to our crops? How do we protect our crops? And I know as a county government, we have the agriculture department and we have the young agri-entrepreneurs who could leverage on the technology and the innovation that I've seen here to improve in our crop production, to improve in even value addition of our crops.
Tukitoka huko kwingineko ni kwamba